Now, President William Ruto has reaffirmed his commitment in fighting corruption, saying he will be ruthless in confronting corruption and that no one will be spared, not even his friends. The president, who was in Kandara, Murang'a County Friday during the burial of David Waweru Ng'ethe's father to Dagoretti South MP John Kiarie, warned that he will not sit pretty and watch as Kenyans' taxes are looted. Meanwhile, his prime cabinet secretary, Musalia Mudavadi, has called for high levels of integrity among state officers, saying it will not be business as usual, even as leaders called on the government to ensure that those who authorize the release of contaminated sugar are brought to book.
I will take personal responsibility on the accountability of resources of the people of Kenya. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi. Na mtu akijaribu atakutana na mimi, kwa sababu sina kazi ingine. Ile kazi nilipatiwa na ile fimbo nilipatiwa pale ni kunyorosha watu ambao wanataka kuepa na pesa ya wananchi. And therefore nimeshawaambia kila mtu, marafiki zangu nimewaambia, wale sio marafiki zangu nimewaambia ya kwamba tuendelee na urafiki, tuendelee na mambo ingine, lakini pesa ya wananchi hapana.
Wale walijaribu kuleta ujanja katika KEMSA, amefyatua risasi, amewang'oa. Kuna wengine hawajali maisha ya Wakenya, wanapitisha kwa njia isiyofaa sukari ambayo haitakikani, tena amefyatua risasi. Yeye anataka Wakenya wahudumiwe kwa njia ya haki